Halmashauri ya mji wa Njombe. Nipo kwenye maonyesho ya Nane Nane ya uwanja wa Makangale. Hivyo hapa katika halmashauri yetu ya mji tuna vitengo mbalimbali. Kwa hiyo hapa mimi kwenye kitengo cha ushauri wa wafugaji, kinga na tiba. Hivyo katika kitengo chetu cha ushauri kwa wafugaji, kinga na tiba, tumeleta vitu mbalimbali kwa lengo kwa maana tuweze kuwaonyesha wafugaji kile ambacho ndani ya halmashauri ya mji wa Njombe sisi tunakifanya.
Tukishakuja kuzuia huku chanjo tunaenda kwa watu wa majumbani. Tukimaliza hapo atakuwa sasa mfululizo, unakuwa anza kurudia zile chanjo ulizokuwa. Ukienda kwa mfululizo huo, hicho kitu tunachokisema hakiwezi.
Mambo ambayo ushauri unaotoa sisi, la kwanza ni moja, kwamba lazima katika ufugaji tufuate kanuni bora za ufugaji, tuweze kufuga kwa tija na sio kufuga kwa mazoea.
Ukiona kitu kama hiyo kinatokea, unasema bwana uwahi pale mwanzoni. Pata kama ulipata tatizo vizuri, ukapata hilo tatizo, unakuwa na wasiwasi kule kinapokwenda kufanya
Hivyo tunawashauri wafugaji wetu wakaribia katika halmashauri yetu ya mji wa Njombe, ambapo tuna kliniki ya mifugo.
chukuliwa kwenye sehemu kwa lazima tunatafuta na tukifanya tunajua naitwa mseme
Katika ndani ya kliniki ya mifugo tuna kitengo cha chanjo na tuna chanjo za CBBP, tuna chanjo za kimeta, ugonjwa homa ya kimeta, tuna chanjo za homa, tuna chanjo za homa ya chambavu, tuna chanjo pia ya magonjwa mapele ngozi, tuna chanjo pia za magonjwa mfano ya mbwa, tuna chanjo ya DHLP, tuna chanjo
hii ni dawa kwa ajili ya ng'ombe chambavu, kwa ajili ya ng'ombe, kwa ajili ya chambavu na sindano yake hii hapa kwa ajili ya hizi hapa sawa,
ya kichaa cha mbwa ambayo ni ugonjwa hatari sana. Lakini ukija kwenye kuku tuna chanjo pia ya
hiyo ya kideri ni hiyo hii kwa ajili ya mbwa,
homa ya kideri ambayo tunayo chanjo ya matone pamoja na chanjo ya maji.
ya ng'ombe ya
Hiyo kitengo cha chanjo. Kwenye kliniki pia tuna kitengo cha upasuaji ambapo tunafanya upasuaji katika wanyama, kuna upasuaji mkubwa na upasuaji mdogo.
na hizo ni sindano kwa kutoa chanjo pamoja.
Kwa hiyo wafugaji wetu tunawashauri, tunawakaribisha sana ndani ya halmashauri yetu ya mji wa Njombe.
Tengeneza draft, leta draft.
Hizo kazi zote sisi tunazifanya. Kitengo cha tatu ndani ya kliniki yetu tuna pia upimaji pia wa maziwa, upimaji wa ubora wa maziwa.
Huwa tunataka wiki nzima ng'ombe mkasindana sehemu mbili za tofauti ya chanjo. Ng'ombe wanakusanyika pale wengi. Sasa kama ng'ombe 100 unakula na chupa zako 5, sindano za nyuma kwa pamoja dawa mili 30, na kwa mujibu wa hii hapa chanjo mili 2.
Kwenye upimaji wa ubora wa maziwa tuna vyombo vya kitaalamu kabisa kwa ajili ya kupima ubora wa maziwa ili kwamba mlaji aweze kupata maziwa bora, safi na salama. Lakini pia tuna kitengo pia kwenye kliniki pia tuna kitengo cha uhimilishaji, kwamba kupandikiza ng'ombe kwa kutumia mrija, ambapo lengo kubwa ni mfugaji aweze kupata ng'ombe bora na wenye tija na wenye kuweza kumpa mazao mengi kwa upande wa ng'ombe wa maziwa na ng'ombe wa nyama.
Kwa hiyo hizo ng'ombe 15 nikijaza mpaka hapa nachoma ng'ombe 5. Ng'ombe wale wanabaki kwenye kibanio kwenda na kila mmoja moja moja. Sasa sindano unaweka kabuti ile dawa kabla haijajaa baada ya hiyo siku tatu isiende kwenye
Ukiachana na upande wa kliniki tuna maabara pia. Katika maabara yetu kwamba iwapo mtu labda hajafuata kanuni bora za ufugaji,
piga. Haya, toa, toa hao, toa hao, wanatoka.
sasa tunakuja mnyama anaweza kupata matatizo.
Anaingiza wengine. Anaingiza, anafunga kule kwa.